Kuna watu ambao wameachiliwa mateso wakawa maskini, hata kula ni shida, hata kula ni shida. Anakula chochote ambacho anaona mradi atulize tumbo. Wewe hujajua maisha yalivyo nini? Nataka niseme kama hujampa Yesu maisha kwa sababu ya muda, inua mkono wako nikuunganisha na Kristo alafu niombe. Simple tu. Mimi sikwambii juu ya dini, hata ya kwangu ninayo na ya kwako nayo, si ndio? Lakini kama haiokoi, haihubiri habari njema, haifai. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka sasa namkataa shetani na kazi zake zote. Asante Yesu kwa kuniokoa, na jina langu uliandike katika kitabu cha uzima na ulifute katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu, nimeokoka sasa. Amen. Inua mkono wako hapo ulipo. Inua mkono wako. Haijalishi una mateso kiasi gani. Baba, tazama, unawapenda na kulipenda taifa la Burundi na serikali yao na wananchi wake. Ndio maana umesema, nami nimesema kwa kifupi kwa sababu ya muda, lakini nimewaambia watu wako, wewe uko hapa. Wewe uko hapa. Wale ambao walifungwa na utumwa wa maskini na hawana njia, wale ambao wamefungwa na utumwa nyumbani kwao hawapati chakula, e Bwana, na hawana kazi, wanakula kwa tabu na watoto wao. Kuna wengine wametamani watoto wao waende shule, wameshindwa kuwapeleka shule. Wengine ni watu wazima, wana watoto wao hawakusoma na watoto wao naye hawajasoma. Wengine Bwana, kwa sababu ya laana hiyo, watoto wamekimbia manyumbani, wamekuwa kama machokora, na huko waliko hawana kazi, hawasaidii hata wazazi. Ninakusihi Bwana, upite kwa ajili ya watu wa Burundi. Upite Bwana, uondoe maskini kwa ajili ya watu wa Burundi, maana walikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Ewe mauti ya umaskini, ewe roho ya utumwa ambao umekaa kwenye anga la Burundi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakusihi Mungu uliye hai, achilia malaika wako wanaolinda mkutano huu pande zote nne. Achilia malaika wako wanaolinda taifa la Burundi pande zote nne. Achilia malaika wako e Bwana wanaopigana vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho ili kuwashusha maajenti waliofanya agano la laana na kuikamatia Burundi na kuwanyima haki zao. Bwana, malaika hao washuke kutoka sasa, na uwezo wako ushuke kwa watu wako kuwafungua. Roho ya maskini, roho ya maskini leta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, na wengine wakawa na vidonda vya tumbo, na wengine wakawa wanaumwa kichwa kwa muda mrefu. Hata sasa umeumwa na kichwa muda mrefu, ninapoongea nguvu ya Mungu inashuka kutoka sasa. Wewe pepo uliokaa kwenye kichwa kuharibu watu wale, ili wale watu waanze kufikiria magonjwa hayo yatatoka lini, shida hii itaisha lini. Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako. Pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo uliozuia uzao, pepo uliozuia uzao, pepo unaoharibu uzao, pepo unaoharibu mimba kwa watoto, pepo unaokamata watu msukule. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, evil spirit, uliokalia watoto, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, in the rabo shaka. In the mighty name of Jesus. Majini, majini ya mauti, nasema na majini. Ewe jini, ewe jini, kamata na yule, ewe jini mauti. Yes, ewe jini mauti, Wewe jini mauti uliyeletwa na mganga ukaambiwa utasaidiwa, lakini watoto wako wamekufa. Nasema wewe jini mauti, lipuka, ondoka in the mighty name of Jesus. I command you, evil spirit, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ondoka kwenye anga, anga la Burundi, anga la Bujumbura, anga la watu wa Mungu. Ondoka kwenye maisha yao, achia kwenye afya zao, achia watoto wao, achia miili yao. Come out. Come out. Come out. Cancer. Nasema na cancer. Roho ya cancer. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia watu viungo vyao. Achilia kansa ya tumbo, kansa ya kizazi, kansa ya titi, kansa ya jicho, kansa ya kifua, pepo tumbo, pepo tumbo. Kuna mtu amekamatwa kwenye kizazi chake, kwenye kizazi chake. Pepo la zinaa, pepo la zinaa, wewe jini la zinaa, achilia, achilia kizazi, achilia hicho kizazi. Come out, come out, come out, get out. Kila kifungo, kila kifungo waliofungia maisha yako, Bwana anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Uweza wa Bwana uko hapa. Waliolala vitandani, waliolala, wewe mauti, ondoka kwa watu hao, ondoka kwa ndugu zao, ondoka kwenye anga lao. Pepo mauti, pepo mauti, nasema na pepo mauti, achilia watu, achilia Burundi, achilia anga la Burundi, achilia makanisa ya Burundi, achilia wananchi wa Burundi. Roho ya kuumiza moyo, kila aliyekamatwa msukule, kila aliyemalizwa, aliyeharibiwa uchumi wake, naita uchumi, naita uchumi, narejesha uchumi wako, narejesha afya yako. Wewe uliye mlemavu, achilia hilo gongo. Wewe uliye mlemavu, achilia hilo gongo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na magoti yako yanatiwa nguvu na kiuno chako kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus. Kila mahali unaponisikiliza, tatizo lolote ulilo nalo, shika hapo kama ishara. Yesu yuko hapo hapo. Yesu yuko hapo hapo. Yeye sio mwanadamu asaidiwe kibinadamu, yeye ni Mungu. Kumbuka aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Ndio maana amenituma. Nasema neno lake, sisemi neno la dini yangu, nasema neno lake, neno lake, neno lake. Pokea uzima, mateso yaondoke, mateso. Kuna mtu anafiwagwa na watoto, kuna mtu anashika huyo, kuna mtu anafiwagwa na mtoto. Kila wakati unazika watoto, kila wakati mimba zinaporomoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naharibu roho ya kuharibu mimba, naharibu roho ya kuharibu mimba. 1, 2, 3, get out, get out. Roho ya kuharibu mimba inaleta kufa. Wengine wanazika watoto wao kila wakati, ndugu yako anakufa kila baada ya muda, mtu anakufa. Nakataa agano la laana la mauti, agano la laana la mauti, agano la laana la mauti, na liamuru sasa liharibike. Achilia ndoa hizi wanandarabasha. Kuna watu wamefarakanishwa ndoa zao, kuna watu wamefarakanishwa ndoa zao. In the mighty name. Watu wanaachilia magongo yao, wanatembea. Inua gongo lao juu, inua gongo juu Bwana. Kuna watu wanaachilia magongo yao. Kama umeshikilia gongo, inua gongo juu. Yes, angalia yule baba, angalia wale wengine magongo. My God, kandarabashaya, achilia gongo lako. Ulemavu wa wote unaondoka, ulemavu wa wote unaondoka, mauti yote inaondoka. Tembea, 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 tembea. Yesu anakuinua, sio Sumbe. Yesu anakuinua hapo, Yesu anakuinua hapo. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Yesu anakuinua hapo. In the mighty name. Yes.
Yes. Huyo mwingine anatembea. Huyo mwingine anatembea. Magongo mengine, achilia huyo mtu apite mwenye magongo kule Bwana. My God. Wow! Tembea kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu usinipite. Umemleta huyu mtumishi kwa ajili yangu. Mwambie usinipite. Mwamini yeye. God. Huyo anatembea. Huyo anatembea na magongo. Jesus. Ni jioni ya ajabu. Ni jioni ya Yesu aliyekuja hapa. Huyo anatembea. Mwingine huyo huko. Jesus. Mpe Yesu makofi wewe. Mkutano, mpe Yesu makofi. Oh. Jesus. Jesus. Kila aliyefungwa, ninaona uvimbe unayeyuka. Kuna mtu ana fibroid, yanatokaga damu na inapitiliza, hiyo inang'oka, unafunguliwa, inakaushwa. Yesu aliulaani mtini, kesho yake wanaenda wanakuta mtini umenyauka. Ninalaani hiyo roho iliyokaa kwenye kizazi inasababisha fibroid in the mighty name. Ni ajabu na kweli, ni ajabu na kweli. Yesu yu hai. Mpe Yesu makofi. Yesu yu hai. Miujiza inaendelea, maana yeye yuko hapa. Wewe shika kifua chako. Kila waliochafukiwa damu kwenye miili yao, wengine wana kisukari, wengine wana pressure Baba, wengine wana kifafa. Mungu wa Ibrahimu, kwa jina la Yesu, kama walivyoshika vifua vyao, natakasa vifua vyao, natakasa damu, natakasa mishipa, natakasa damu, ukimwi na mateso ya mauti, go out, toka in the mighty name. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi. Baba, ninatakasa watu wako. Ninaomba miujiza hii iendelee kwa ukamilifu mkubwa, na kesho watapokuja watoto wako kwa ajili ya kutoa ushuhuda saa 9 kamili, neema yako ikawe pamoja nao, na wale waliofungwa kwa majini, waliofungwa na uganga, waliofungwa na laana, nimewafungua wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe huru. Mpe Yesu makofi. Miujiza hii inaendelea, miujiza hii inaendelea. Asante, Mungu akubariki. Asante, Mungu akutunze. God bless you. Tunakupenda, asante. Mpe Yesu makofi kabisa.